Watoto wenye nililea walishaninawa se niko mchawi, nakuwa nahangaika, nilifata bende batukate mpaka leo mwenye alihakikisha sema takata yeye mheshimiwa huyu bwana sheria ndio mimi nafuatia, inakuwa miezi huyu inakuwa mwezi wa 4 sasa, na mimi naona mateso yanazidi.
Ndiyo. Mhm. Mm.
Mtoto mwanamke niko naye iko ananitesa sana, iko anakula na niima chakula na kuniita mimi mchawi.
Hali gani mtazamaji wa BG Online TV? Leo ni siku nyingine, siku ambayo tumeweza kukuletea au kukusogezea maongezi ambayo tumeyafanya na bibi yetu huyo hapa. Bibi ni miongoni mwa watu ambao wameshasumbuka sana hapa kambini, hivyo tukaona isiwe shida tuweze kukusogezea ndugu mtazamaji, uweze kufahamu yale magumu ambayo bibi anayapitia. Bibi, habari za asubuhi?
Tunashukuru Mungu kuona kunakucha.
Ndio, huyo hapo ndo bibi tumeweza kupata nafasi ya kuongea naye, lakini kabla ya yote tungehitaji watazamaji waweze kukufahamu bibi kwa majina. Bibi, unaitwa nani?
Mawazo Zai.
Bibi anaitwa Mawazo Zai. Bibi, unaishi kijiji gani hapa kambini?
Naishi huko zone ya kwanza.
Bibi, unaishi zone ya kwanza. Bibi, tumekutana na wewe hapa, uko kwenye mihangaiko, tungehitaji kujua ulikuwa unatoka wapi na unaenda wapi bibi?
Mimi niko nafatana na hii fomu.
Ndiyo.
Watoto wenye nililea walishaninawa se niko mchawi.
Ndiyo.
Nakuwa nahangaika, nilifata bende batukate.
Mhm.
Mpaka leo mwenye alihakikisha sema takata yeye mheshimiwa huyu bwana sheria ndio mimi nafuatia, inakuwa miezi huyu inakuwa mwezi wa 4 sasa, na mimi naona mateso yanazidi.
Mm.
Mtoto mwanamke niko naye iko ananitesa sana, iko anakula na niima chakula na kuniita mimi mchawi.
Huyo mtoto anayekutesa hivyo bibi ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa marehemu mdogo wangu, mimi ndio niliwalea yale mayatima juu mimi sina mtoto.
Mm.
Lakini anakuwa mwanamke mzima, iko na kijana sasa wa miaka 18.
Ndiyo.
Walishaga mtembelea zone, walishaga mtembelea waenimata, hashikiki. Nilikuwa naacha na nitupa tu anaenda. Ndio niliona hapana, afadhali tukatwe fomu. Asiwa naacha na kukodesha, baba anakuya kubeba chakula na mimi naende kuhangaika kusumbuliwa pale na mafuda, sema mimi ndio naenda simamia kupokea. Bana nijua mimi nakuaga na magonjwa ya kuanguka, nikienda pale wananifukuzaga.
Mm. Mm.
Sasa na yeye kule kwenye anaenda bakimwambia aje kupokea, akienda kupokea kibeba chakula hanipe hata yangu ya mtu mmoja.
Mm.
Ndio niko nahangaika wadukatie fomu nibakie na yangu mimi mchawi ya mtu mmoja, na yeye abebe ya kwake yeye na watoto yake. Ndio kio kinanihangaisha hicho.
Bibi, pole sana kwa hiyo unayoyapitia. Vipi huyo binti ambaye unaishi naye, mtoto wa mdogo wako, ameolewa au yuko nyumbani?
Yuko naenda naolewa, wanaume wanamfukuza hivyo hivyo. Yuko na watoto 6 sasa. Lakini hana bunyumba na ikalaga yemo, ni kwenda huko anaenda huko kama vile kipepeo. Hatulii fasi moja.
Pole sana bibi. Na hapo nyumbani unaishi na nani?
Mungetembelea nyumbani muone gisi naishi pale.
Ndiyo.
Sababu pale nyumbani nakuwaga naishi peke yangu.
Mm.
Kwanza hii miaka 2 yenye ilisha nyumba ilitaka kunizika.
Mm.
Hakuna ofisi sikuingia ndani, niko nalalamikia nyumba kuvuja, hakuna wenye walinijali.
Ndiyo.
Lakini Mungu ibariki.
Ndiyo.
Nikaja hapa Sibiale nikalalamika.
Ndiyo.
Ile kulalamika mwa Wakongomani wenye balitoka huku kama ndo huku kwenye balitoka huko Makenya.
Mm.
Kukaja mwanaume kama vile mtu anakuya kujiombea chakula pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Bibi au jambo, nikasema si jambo. Bali naambia hapa kwenu nakuaga mtu mzuri sana. Bibi nasikia njaa.
Mm.
Nikakamata chakula nikampa akala. Basi akawa anazoea kuwa anakuya kwa nyumba.
Ndiyo.
Ile kuzoea vile akanambia sasa hii nyumba jua iko na wakia ndani.
Mm.
Nikasema kama nikurepoti nilishachoka na kurepotia hii nyumba.
Mm.
Sasa mvua ikinyesha usiku nikamuonesha juu babangu misana alinijengeaga nyumba ya choo ya kuikalia juu sishunda maji.
Ndiyo.
Ndio kwenye mimi nakimbiliaga usiku. Nilimaliza miaka 2 niko nalala mcho. Hii mvua ya hii mwaka ndio silali mcho. Ule kijana jua anajua kuongea Kiingereza ndio alienda kungurumisha kule.
Mm. Mm.
Ikakutanana na hii huyu wa CBR nilimrepotia, ripoti iko komeza.
Ndiyo.
Basi hawakumkawiza.
Mm.
Bakamletea maturubali na mimi mwa hii mvua ndo niko mnyumba sasa. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Pole sana bibi kwa magumu ambayo unayapitia. Bibi, tungehitaji kufahamu kuhusu kupika. Unaweza kujipikia mwenyewe?
Kupika najihangaisha hivyo hivyo, lakini kipindi kama hayupo nikiona habiendeki naita watoto wa mitaani njoo wananipigia.
Mm. Ndiyo.
Bananichotea na maji juu kwangu ni karibu ya bomba ya mai, Mungu alinibarikiaga.
Ndiyo.
Bananichotea kabisa.
Na huyo baba tangu alikujia sasa, naye akiingia pale akinikuta mimi nalala na nipikia chakula, naye anakula anaenda kule kwa bobu na gani.
Ndio.
Lakini mtoto wa kike saba alimuitisha kwa kasi sasa serikali ndio alikuja, ndio matusi kwa ananitukana sasa ni hawala wangu.
Ndio.
Sisikia hata aibu. Na yeye ndio alilalamika kusema baniezeke, na yeye ndio alisimamiaga. Sasa hicho kinaniuma na niuzi.
Kwa hiyo huyo mtoto wako ndo analalamika kwamba huyo alokuezekea ndo hawala wako?
Mimi sisikia hata aibu na buzee wote niko natia habala bako saa vile batoto yangu akikosa matusi ya kunitukana.
Mm.
Ndo na mimi nasikia kinaniuma sana, na gisi tulishafika kwa mwanasheria je kwa nachana nitupa.
Mm.
Batukatie maneno, niko na vitambulisho vyote hapa.
Ndio.
Barua ya zone ninayo.
Mm.
Si ndo zone yangu?
Eh.
Balishaga niandikia kwa nini?
Mm.
Sikuona ni kweli iko ananitupa.
Ndio.
Bo, nikafika kwa Mkirimu, Mkirimu akanituma kusensa.
Mm. Ndio.
Kusensa sasa ndo mwanasheria kaandika barua nne.
Ndio.
Hizo barua nne akanipa moja, akatuambia tusaini mimi na yeye.
Mm. Ndio.
Bo, na yeye akabeba zingine mbili.
Mm.
Ndio nafuatia sababu naona ananitesa, naweza kanipa hata suma. Anakuwa nabaki anakula. Ndio nakuwa siku mbili kwa ananinyima kula. Ase vyakula vya depo biliisha, mimi sitaikalia kwa nakula saa maiti na sikulagi hata sahani.
Mm.
Siku mbili zisili.
Pole sana bibi. Vipi hichi chakula ambacho watu wanakipata store, unaona kula huu unga wa mahindi, na wewe unakulaga huo unga au?
Unga wa mahindi najitahidi nakula kidogo kidogo, lakini vya sikulage ni maharagi ni njegere.
Mm. Mm.
Na wali sikulage.
Ndio.
Habingiagi mtumbo langu. Mpaka nipate kamboga kazuri wala bumajani jani buba buterezi kisamvu sitakula.
Ndio. Ndio.
Ndo hivyo ndo vyakula vyangu hivyo, matembele, bumuchicha.
Mm.
Nikipata kunipa kanyama naweza nikagapika kanageuka kama uji.
Mm. Mm. Mm.
Kanawiva sana.
Ndio.
Chumvi nisiweke.
Mm. Mm.
Dokta alishaga niambia unaweka kachumvi mama kambali. Juu ni mazaa miaka 3 sikuli vya chumvi. Sababu ya hii magonjwa yangu, manake hii pressure kicharuka sana na naangukaga kifafa.
Mm. Pole sana bibi, na tungehitaji kufahamu wewe ukubahatika kabisa kuzaa hata mtoto mmoja au kubahatika?
Ndiyo. Kongo nilikuwa na watoto wawili banamuke kwenye babake alifia.
Ndio.
Nabo tulipoteana mpaka leo sijui kwenye bako bawili.
Ina maana hata watoto wako hawajakutafuta.
Bado hawajanitafuta.
Na mama, umesema kwamba uwaga unaanguka vipi? Hilo shida likikutokea kipindi ambako uko nyumbani inakuwaje? Na unasema uishi na mtu hata mmoja,
Mungu ndo ananileaga.
unalelewa na Mungu.
Ndiyo, kuna kipindi naita wa jirani ndo wanaenda kunichukulia dawa juu kwa dokta wananisaidiaga dawa za mwezi mzima.
Ndio.
Ndo madawa wananisaidiaga.
Mm. Mm.
Huyu ugonjwa ulishaga nipunguza akili kichwani.
Mm. Ndio.
Kwa kweli madokta kuna kipindi wananioneaga huruma, wananipatia hata dawa za miezi miwili.
Ndio. Na vipi majirani ambao wamekuzunguka hawakutoleagi misaada yoyote majirani?
Mimi sina jirani mwananipaga msaada wowote sababu na wao ndio hivyo hivyo tu, mkimbizi hana laki.
Mm. Mm.
Watu wenyewe wanazoea kwa kunichungulia ni dini yangu Katolika.
Mm. Mm.
Mapadiri kuna kwanza kama jana walikuwa kwangu wakanisaidia sabuni.
Mm. Ndio. Pole sana bibi. Na hii mizunguko ambayo unaifanya na tope leo hili tukiona unatembelea gongo, vipi unawezaje kutembea na tope mvua ikiwa imenyesha, unatembeaje mpaka kufika kwenye maofisi haya ambayo unayahangaikia kila siku?
Ni kujisumbua hivyo hivyo juu sina wa kutuma.
Ndio.
Pale kwenye yupo siwezi mtuma yenda nichukulie dawa hospitali, hataki.
Mm. Mm. Mm.
Anakataa.
Ndio.
Licha kama tuko naye.
Ndio.
Ndo najikaza.
Mm.
Kama sikuona jirani tu tunapokeaga naye madawa nikimtuma ananiletea.
Mm.
Na kuna kipindi nachelewaga dawa.
Ndio. Pole sana bibi. Na vipi mwanasheria anasemaje mpaka sasa kuhusu kuwagawia kadi hiyo?
Ndo ningana naenda kumuwinda juu niko na barua yake.
Ndio.
Lakini pale CBR waliniibia kile kiiko likizo, sijui nifanyaje sasa. Ndio maana wamenituma hapo.
Ndio.
Kama ndio mnaitaga DRC, si wazee basi tunavijua.
Ndio, Wilak.
Wila.
Eh, eh, eh.
Ndo kwenye wananituma pale.
Mm, mm.
Pale CBR. Wasiende kwanza ufike pale Wilake, lakini mimi tunajua mwanasheria yuko likizo.
Ndio. Mm, mm.
Na mimi niliwaambia nikifa leo nikifa kesho damu yangu mtaibeba.
Mm. Ndio.
Sababu kama ni malalamiko ni siku nyingi niko nalalamika. Mnikatie fomo nilishatumikia Mungu bakakomea.
Ndio. Mm.
Ndio hivyo tu kama kawaida.
Pole sana bibi kwa hayo ambayo amekukuta. Hii ni BG Online TV. Tungehitaji unaweza kuwaambia nini watu ambao wanakuangalia kwa sasa? Unaweza kuwaambia wakusaidie jambo gani? Kitu gani wakufanyie kutokana na matatizo ambayo uko nayo?
Mimi matatizo ninayo na kinani uma roho sana.
Ndiyo. Mm.
Nigisi nilishaga bandikwa kwenye bango mara pili.
Ndiyo. Bango la nini?
Kusaidiwa.
Bango la nini?
La kusaidiwa kama wengine sikujua ni la nini.
Ndiyo.
Lakini kusamba sikufaulu kusamba.
Mm, mm.
Nikienda wananiambia rudi kwanza tutakutafuta.
Ndiyo.
Mara pili yote.
Ndiyo.
Ya mara tatu wakanigeuza jina.
Mm.
Ile kunigeuza jina Mawazo Zai wakamuita Modenene Zai. Nikaja kuona tena ya mara nne wanatuma mlinzi kwangu, akanambia wananiita pale le settlement.
Ndiyo.
Mi kwenda pale nikakuta tena sio mimi.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Basi nikarudi nikakaa, na mpaka leo hawakunitafuta, sijui ni msaada gani ningepewa kama wengine, si hujui. Serikali ndio inaujua.
Pole sana bibi. Ndio, kuna watu ambao wanatutazama kwa muda huu, labda wangehitaji kusikia nini ambacho ungehitaji kusaidiwa.
Ningesaidiwa na mimi kama wengine, si wengine wako wanawatoa mahili tope.
Aha.
Wanawabeba kwenye kujiweza. Unakuwa unapata wa kukusaidia kwa chakula mpaka mwisho wa maisha yangu.
Na ungetamani watu ambao wanakutazama waweze kukusaidia kuhusu kula na kukuwezekea nyumba au na nini kingine bibi?
Hata na mimi kusafirishwa kwenda nchi ya tatu.
Ndiyo.
Niko tayari, sababu sina wa kunizika huko.
Ndiyo, ndiyo.
Sababu jirani anaweza kukuta hata maiti yangu iko inanuka. Sababu gani? Hani control.
Ndiyo.
Wa kunicontrol ndo hamna.
Ndiyo.
Kama baba atanisaidia na wakunicontrol akae karibu yangu UNHCR.
Ndiyo.
Najua ndo mzazi tunaye.
Ndiyo.
Mwana control dunia nzima.
Ndiyo.
Banitie mtu wa kunicontrol mpaka mwisho wangu wa maisha. Ninaweza kuwa namuombea Mungu na yeye amwezeshe kesho apate na yeye watu wa kumlinda.
Ndiyo. Asante sana bibi, tutakutembelea. Nafikiri mpaka hapa tutakuuliza mambo mengine isipokuwa tutatafuta siku ambayo tutafika nyumbani kwako tuweze kupafahamu. Hapo mpaka hapo, ndugu mtazamaji wa BG Online TV, tulikuwa naye bibi hapa na mimi ambaye nimekuletea kipindi hiki naitwa Fabrice. Mpaka hapo hatuna cha kuongezea, niko na Mr. Justin nyuma ya kamera.